Okay. Mama, karibu Njombe. Karibu sana, lakini kimsingi kuna mambo mengi ambayo itabidi tuyazungumzie na wewe uyasikie, hata kama hautapata nafasi, lakini kupitia ujumbe huu nadhani utapata. Njombe tuna upungufu na uhaba mkubwa wa madaktari bingwa wa magonjwa ya macho. Unaweza ukafanya utafiti na ukaona kama ikiwa daktari bingwa wa macho katika nyanda za juu kusini kote daktari bingwa yupo au hayupo, na kama yupo basi hizo huduma zinatolewa vipi na huyo daktari. Kitu kingine mama, naomba tuzungumzie swala la elimu. Ni muhimu kujua ikiwa thamani ya elimu ambayo mwanafunzi anaipata inalingana na gharama ambazo ametumia, au kwa lugha nyingine gharama za huduma ya elimu ambazo mzazi huyu anazitoa kwa ajili ya kumlipia huyu mwanafunzi, je, zinalingana na thamani ya elimu ambayo mtoto huyu anaipata? Saizi elimu imekuwa kama ni biashara. Kumekuwa na gharama kubwa sana katika elimu. Utadhani mwanafunzi huyu hata kuja kulisaidia hili taifa au hata kuja kutumikia katika taifa hili. Kwa kuna umuhimu pia wa kuunda tume itakayokuwa inachunguza gharama za elimu kwa hasa kuanzia shule binafsi, na shule binafsi yoyote itakayobainika kutoza kiwango tofauti na thamani ya elimu inayotolewa hapo, ni muhimu ikaondolewa vigezo, na shule yote binafsi itakayobainika kutoza kiwango cha gharama za elimu sawa na thamani ya elimu inayotolewa hapo, ni vizuri shule hiyo iweze kupewa ruzuku, iweze kuwa inapata ruzuku kutoka serikalini kwa kukidhi vigezo vya utoaji wa elimu sawa na gharama. Kitu kingine mama, ni muhimu kutenga siku maalumu ambazo taifa zima litakuwa likisikiliza hadharani ushuhuda wa waathirika wa matumizi mabaya ya madaraka, hasa yaliyofanyika katika utawala wa awamu ya 5. Nchi nzima kuna waathirika wengi sana wa matumizi mabaya ya madaraka. Usione tupo hivi, watu wengi sana wamekaa na kumbukumbu za mambo mengi waliofanyiwa kinyume kabisa na haki za binadamu, kinyume na hadhi ya binadamu katika utawala wa awamu ya 4. Kwa ni muhimu kama kweli watu wanataka maridhiano, hakuna maridhiano yatakayotekelezeka kama watu hawatatoa dukuduku zao juu ya yale walioyapitia. Tunacheka na watu walio ambao ni watesi wetu, tunacheka nao, wawe tu na amani kwa huu muda ambao pengine wengine wanawaza kufikiria kulipiza visasi. Labda tu uelewe hivyo mama. Kwa hiyo kuna umuhimu, tenga siku maalum kadhaa ambazo taifa zima litakuwa likisikiliza ushuhuda wa waathirika wa matumizi mabaya ya madaraka. Kimsingi hayo ni mambo muhimu sana ya kuzingatia. Nashukuru.